Sasa kutoka kaunti hiyo tuelekee hadi ya Meru. Baadhi ya wanachama wa chama cha Chungwa wamesema kuwa chama hicho hakitatingika kamwe hata baada ya kiongozi wao hayati Raila Odinga kuaga dunia. Wakizungumza katika mashinani ya kaunti ya Meru walipofika kumfariji mmoja wa wafuasi wa chama hicho, walisema kuwa watahakikisha kuwa wataingia mashinani ili kuwasajili Wakenya wengi na kuongezea kuwa watakuwa na mgombea wa kiti cha urais mwaka 2027. Sam Wanyike na mengi zaidi.
Baadhi ya wanachama cha Chungwa wamefika katika mashinani ya kaunti ya Meru na kuhakikishia wafuasi wao kuwa chama hicho kiko imara licha ya misukosuko ya hapa na pale.
Chama cha ODM kitaendelea kupata nguvu hata zaidi. Kwa hivyo sisi tuko na mambo ya broad base, saa hizi tuko kwa broad base. Mambo yakifika ya mwaka mwingine, muhula mwingine wa serikali, hapo tutaamua.
ODM being the biggest and the strongest party north of Sahara and south of River Limpopo. Yeah? Baba ameenda, lakini the lieutenants sisi tumebaki na tuendeleze. That's why we are saying the king is dead, but the crown lives. To ensure that Baba's mission is fulfilled.
Wanachama hao pia wamedokeza kuwa watamuunga mkono kiongozi wa chama hicho Seneta Oburu Odinga kuwania kiti cha urais na tiketi ya ODM katika uchaguzi ujao.
Tarehe 7, naomba Wakenya wenzangu hapa na ndugu zetu wa Meru na dada zetu tujitokelezee kukaribisha Dr. Oburu Odinga ambaye ndio our party leader, na tutaendelea kubeba ile spirit ya baba ya kuhakikisha kuna haki hapa Kenya na Afrika nzima.
Dr. Oburu Odinga is our presidential candidate wa ODM na muungano wa Azimio. Bado muungano wa Azimio hiko haijavunjika officially. Tuko sawa sawa. Lakini tunatarajia kuungana na wengine wala wanataka kujiunga na sisi hata kama ni wa chama gani wakuje kwa hiyo muungano, lakini tuko na presidential candidate. Na tumepata nguvu sana kwa sababu Kameruni iko na president wa 92 years. Tumepata nguvu njusi kutokana na Malawi, wamechagua mzee wa 89 years. So Dr. Oburu ni kijana only 81. Ni leader wa Gen Z, ni leader wa youth.
Sam Wanyoike, NTV Mashinani, Igembe ya Kati, katika kaunti ya Meru.